Filamu yetu ya kusisimua inaanzia katika viunga vya Delhi hapa nchini India, na mwanzo tunapata kumwona bwana mdogo aitwaye Gaurav Chandna. Tangu angali mdogo, kijana huyu alitokea kumpenda sana mwigizaji nguli wa filamu aliyeitwa Aryan Khanna. Gaurav alikuwa ni shabiki kindakindaki wa Aryan Khanna, yaani alikuwa tayari kupigwa na pengine hata kufa kabisa kwa ajili ya kipenzi chake. Chumbani mwake kazisambaza picha chungu nzima za huyu mwigizaji ampendaye, na kama hilo halitoshi, alitokea kufanana mno na mwigizaji huyu aliyekuwa akimhusudu, na hata watu wakaanza kumwita kwa jina la utani la Aryan Junior. Mwigizaji aliyompenda na kumhusudu kupita maelezo alimwasili kisaikolojia, hata akajifanya shujaa wa mapambano na kujipata akipambana na kundi la vijana hawa. Ahueni ni kwamba walitokea raia wema na kumsaidia. Mchumba wake aitwa Enea akamwonya Gaurav kuhusu kujifanya shujaa wa mapigano, ingali hajui mapigano yoyote yale. Na siku hii kulikuwa na shindano la kutafuta vipaji. Kwa vile Gaurav anao mfanano mkubwa na yule superstar, aliwashinda watu wote na hatimaye akaibuka kidedea. Gaurav ingali akifurahi, akawaahidi wazazi wake kwamba ataenda kumwonyesha Aryan Khanna hii tuzo alopata kujishindia. Basi Gaurav alipokuwa akijitayarisha kwa safari ya Mumbai kwenda kuhudhuria katika birthday ya Aryan, wazazi wake walimpatia chakula maalum kabisa ili kusudi akale na Aryan Khanna. Licha ya kutokuwa na tiketi ya treni, lakini aliwaahidi wazazi wake kwamba angaliweza kufika Mumbai na kukutana na superstar ampendaye. Na alipokuwa akiondoka, basi aliweza kumwaga mpenzi wake aliyeitwa Nea na kumwambia kuwa safari ya Mumbai imekwisha wiva na ndoto zake za kwenda kukutana na yule mtu ampendaye inaenda kutimia hivi punde. Muda mfupi baadaye, Gaurav anafanikiwa kuingia ndani ya treni kisirisiri, walakini huyu bwana aliyeketi jirani yake anamchongea kwa polisi. Ndipo walinzi wanapomkamata. Gaurav anawajuza polisi kuwa kama hawatomruhusu kuhudhuria kwenye sherehe ya kuzaliwa kwa superstar Aryan Khanna, basi atajiua. Ama kweli huyu ni zaidi ya shabiki. Hatimaye Gaurav anawasili jijini Mumbai na kwenda kukodi chumba, na nyakati za usiku Gaurav ikawa anasherehekea kuzaliwa kwa Aryan Khanna chumbani mwake. Siku inayofuata maelfu ya mashabiki walikuwa wamekusanyika, akiwemo huyu Gaurav kwenda kushuhudia ama kusherehekea mazazi ya Aryan Khanna. Basi kwa kuwa Gaurav alikuwa ni shabiki ashiki wa superstar huyu, akawaomba walinzi aweze kukutana na Aryan Khanna. Hata hivyo walimkatalia ombi lake. Mashabiki wengine walipokuwa wakimshangilia superstar huyu, yeye alijiona kuwa ni shabiki spesheli kabisa. Kwa nini basi iwe hivyo? Mosi, alifanana naye vibaya mno. Pili, alisafiri nyingi maili kwa ajili ya kuja kumpatia tuzo yake. La hasha, ni tuzo yao wote bana. Tatu ni kuwa anampenda kuliko maelezo na pia yuko tayari hata kufa kwa ajili yake. Ndipo anapomwonyesha ile tuzo akimwambia, hii ni tuzo kwa ajili yako Aryan. Lakini licha ya kupayuka na kupiga mayowe chungu nzima, walakin Aryan Khanna wala hakumsikia. Bahati mbaya zaidi, anapigwa kumbo na zile zawadi alizomletea mpendwa wake zinamdondoka. Gaurav alipokuwa akipata maakuli, akaona taarifa kwenye televisheni kuwa mwigizaji chipukizi aliyeitwa Siddhi Kapoor akimnanga na kumsema vibaya yule kipenzi chake Aryan Khanna. Gaurav akiwa kama shabiki kindakindaki wa Aryan Khanna anachukia vibaya mno. Ndipo Gaurav anapohiari kwenda kwa mwigizaji huyu na kisha anasema kwamba yeye ni shabiki yake, hivyo anaomba akutane naye private. Basi Gaurav anatumia nafasi hii kumteka na kumpiga vibaya sana, hata akamshurutisha kuomba msamaha kwa Aryan huku akimrekodi. Kwa kuwa video hii ilikuwa imerushwa mubashara mitandaoni, basi iliweza kuwafikia watazamaji wengi, naye Aryan alipokwisha iona video hii akaamini kuwa Siddhi Kapoor aliazimia kujipatia umaarufu kwenye social media kwa kupitia jina lake. Siku iliyofuata meneja wa Aryan Khanna alimuonyesha video hii original bosi wake na kumwambia kuwa aloituma video hii ikajitambulisha kwa jina la Aryan Junior. Basi Aryan Khanna akashangaa ni nani alofanya kitendo hichi, lakini muda mfupi baadaye Gaurav akapiga simu moja kwa moja kwa Aryan akamwambia yeye ndiye aliyefanya jambo lile, akiwa kama shabiki yake wa ukweli kabisa. Hata akamwomba waweze kukutana ili apewe pongezi zake. Aryan akamwahidi Gaurav kwamba atamtuma dereva ili wakamchukue. Baada ya hapo Aryan Junior anawapigia simu wazazi wake na kuwapasha habari kwamba ndoto zake zinaenda kutimia, kwani hii leo anaenda kukutana na yule superstar ampendaye kupita maelezo. Walakin ile furaha yake inatoweka ghafla baada ya kuwasili kwa wanausalama wanaomshutumu kwa kumfanyia vitendo viovu Siddhi Kapoor.
Hakumbukapo kuwa ana miadi ya kukutana na yule superstar ampendaye, ana escape kupitia dirisha. Mambo yanamwendea sambe jambe Gauravu. Hatimaye anatiwa mbaroni na kupelekwa katika kituo cha polisi. Mahaba ya dhati alionayo kwa mtu yule ambaye hata amfikiria anampeleka pabaya Gauravu, na kwa vile alikuwa kamchafua superstar yule, akiwa kituoni anapewa adhabu kali kupindukia, hata analia kwa maumivu makali. Ila hilo halikuwa tatizo kwake, yeye yuko tayari kwa lolote, alimradi tu akutane na yule superstar. Gauravu alitupwa korokoroni kwa takribani siku 2. Aryan Khanna aliwaomba askari wasimsulubu sana huyu bwana, badala yake akatiwe tiketi na arudi kwao Delhi. Ile ndoto iliyokuwa ikimnyima usingizi kwa miaka na masiku tele hii leo inatimia akiwa mbaroni. Yule superstar anafika, Gauravu anamchangamkia sana, akiamini fika kuwa atapewa kongole kwa kumfunza adabu Sidi Kapuru kwa kumdhalau. Lakini cha kuajabia ni kuwa anayemshobokea wala hana muda na yeye. Ingawa alishangaa kuona wana mfanano kidogo, Gauravu anaomba walau dakika 5 tu za kupiga stori na Aryan, ila anapewa sekunde 5 pekee. Hata hivyo, superstar anamwambia shabiki yake kwamba alichokifanya ni uhalifu na hastahiki pongezi hata kidogo, na anamuonya aache kumfuatilia na yaishi maisha yake. Gauravu anapokuja kung'amua kuwa askari wale walikuwa wametumwa na huyu superstar, ananyong'onyea mno, hata anamwambia ya kuwa yeye asingaliweza kuwa maarufu kiasi kile na superstar kama vile pasipo nguvu za shabiki zake. Hatimaye Gauravu anaachiliwa na polisi na anaianza safari ya kuelekea Delhi. Gauravu anajichokea hoi bintiki kwa kumpa moyo wake mtu ambaye hathamini upendo hata kidocho. Gauravu alipokwisha kuwasili nyumbani kwao hakuwajuza chochote kilichodhihiri wazazi wake. Kwa simanzi na majonzi tele akaamua kuiuza ofisi yake. Alipoulizwa akasema alihitajia ile pesa kwa ajili ya kuwekeza katika shughuli zingine, na kama hilo halitoshi, kwa ghadhabu aliharibu na kuchoma vitu vyote vinavyomhusu superstar yule. Wanasema watu, palipo na chuki basi upendo ulitangulia. Gauravu aliweka yamini kuja kumlipizia kisasi Aryan Khanna. Mwaka mmoja baadaye, Gauravu aliyekuwa akifuatilia nyendo za Aryan aliwasili jijini London, na misheni yake ya kulipa kisasi ikaanzia katika duka la kifahari ambapo watu mashuhuri hununua bidhaa. Watu walipomwona Gauravu wakaomba kupiga naye picha, wakiamini kabisa kwamba huyu ni Aryan Khanna, na hata anapoliona sanamu la Aryan Khanna anafikwa na hasira na kisha anaanza kufanya vurugu. Baada ya kumchafua simu yake, anabadilisha mwonekano wake na kutokomea zake. Muda mfupi baadaye, Aryan anajiliwa na wanausalama na kupewa shutuma za kufanya uvamizi katika makumbusho yale. Anakataa katu katu, lakini anaonyeshwa video ya tukio zima. Huku nje Gauravu alikuwa akifurahia jambo lile. Siku iliyofuata Aryan aliachiliwa, lakini taswira yake ilikuwa imekwisha chafuliwa ndani ya taifa hili geni. Aryan alipofika airport alikuwa ni mwenye mawazo lukuki, akiwaza na kuwazua ni nani anayemfanyia ushenzi namna hii. Na muda si muda akiwa humu ndegeni anapigiwa simu kwa namba ngeni na kisha anaambiwa aombe radhi. Aryan anapokataa, Gauravu akamwambia ndani ya masiku haya mawili atamtendea tukio ambalo litamharibia kabisa karia yake yote ya uigizaji, na kuanzia sasa yeye si shabiki yake tena, bali kwa sasa yeye ni Jan Dushman, yani ni adui wa kufa. Meneji wa Aryan baada ya kusikia hayo anamshauri Aryan aombe msamaha, alimradi ili tatizo lifikie ukomo. Walakin Aryan alipinga kuomba radhi, akanena ya kuwa anataka kumfunza adabu huyu fedhuli anayemchafua. Hata ukaanza msako mkali sana wa kumtafuta Gauravu. Gauravu naye alibadilisha mwonekano wake pamoja na utambulisho wake. Na siku hii Aryan aliwasili nchini Kanada ambako alikwenda katika sherehe ya binti wa bilionea. Bwenyenye huyu akamwambia pindipo akiharibu shughuli hii basi atamfanyia kitu mbaya sana. Aryan Khanna naye akamhakikishia kabisa kwamba kila kitu kitaenda sawa sawia, na asijue kwamba huyu mwamba alopishana naye ndiye hasimu yake mkubwa. Na muda mfupi baadaye alipokuwa akisoma barua zilizoandikwa na mashabiki zake, anakutana na ujumbe ukimlazimisha kuomba msamaha. Aryan anafikwa na kitete na kisha yeye na walinzi wake wanaanza kumtafuta Gauravu. Anapofika chumbani kwake anakuta ujumbe katika kioo, na wakati ambao walikuwa wabize wakimtafuta Gauravu, Gauravu anatumia nafasi hii na kwenda kucheza na ule mtoto wa tajiri. Kama hilo halitoshi, anamfanyia michezo ya kihuni kimwana huyu, kisha mwamba anatoweka mahala hapo. Ndipo tajiri huyu anapomjia juu Aryan kumdhalilisha binti yake mbele za watu.
Aryani anajitahidi kuwaeleza kwamba alotenda yale si yeye, lakini hakuna hata mmoja anayetokea kumwamini. Mwishowe Aryani alifukuzwa katika sherehe ile kwa aibu sana. Na Aryani alipokuwa garini akaona bango lenye neno sorry, akajua fika huyu ni ule nyang'au. Hata anashikwa kwa mori na gazabu kwelikweli na kuanza kumfukuzia. Gauravu aliyekuwa akicheka kwa madharau na majishauo akajirusha majini. Picha ya Aryani ilichafuka kupita maelezo. Aliandaa pati jijini London, lakini hakupata mhudhuriaji japo mmoja. Aryani aliamua kuzima simu yake na ili asizidi kusumbuliwa na ule jamaa. Hata hivyo, magazeti na vyombo vya habari vikaripoti taarifa za watu kumlaani vilivyo huyu Aryani, sanjari na kuchoma moto mabango yenye picha zake. Mambo yalimfika shingoni Aryani, hata akaomba msaada kwa polisi wa India. Lakini changamoto ilikuwa wangemsaidiaje ilhali alikuwa katika taifa jingine. Na kabla hajarudi Mumbai, Aryani aliita waandishi wa habari na ikawa anaifanya press conference na kupinga shutuma zote alizokuwa amepewa. Tukirudi nchini India, Gauravu hakuridhika na yale ambayo alikuwa ameyafanya. Basi kwa kutumia mfano wake na mtu yule, akatumia kama njia ya kuingilia katika nyumba yake. Mke wa Aryani baada ya kumwangalia mtu huyu kwa makini sana, akajua kuwa huyu mtu si Aryani, na ndipo alipoenda kuchukua silaha. Anapodhamiria kumshambulia, anakuta akiwa kambeba binti yake. Gauravu akamwambia bibi huyu kwamba hana mpango wa kumuumiza mtu yeyote hapa, lakini anachotaka yeye ni kupelekwa kwenye maktaba ya Aryani. Gauravu anapokwisha kuwasilishwa, akaharibu vitu vingi mno, si tuzo, si picha, yaani vurugu mtindo mmoja, ili kulipiza kisasi chake cha kutopokelewa ile tuzo yake. Gauravu akasema yeye si mhalifu, mhalifu ni yule asiyejali hisia za shabiki yake. Na muda si kitambo, Aryani ikawa anawasili nyumbani kwake. Mlinzi wa getini akabaki na mduao tu kumuona mtu huyu kwa mara nyingine tena. Aryani anaingia ndani na kukuta uharibifu mkubwa ukiwa umefanyika. Hata akamwahidi mkewe kuwa mtu huyu aliyoyafanya mambo haya ni lazima atalipia kwa maovu yake. Asubuhi ya siku iliyofuata, Gauravu alikuwa akiangalia press conference ya Aryani, ndipo anapopigiwa simu na mama yake wakimtaka aweze kurejea nyumbani. Kumbe bwana Aryani alikuwa amekwisha wasili nyumbani kwa akina Gauravu, na mama yake alipomaliza kuongea anamkabidhi simu Aryani. Aryani ikawa anamwomba Gauravu wakutane ili wamalizane, lakini Gauravu anakataa katu katu, akisisitiza kuwa anachotaka yeye ni kuomba msamaha. Basi wakakubaliana kwamba Aryani aende kwenye jukwaa la mashindano la kutafutia vipaji na kisha amuombe radhi Gauravu mbele kabisa ya umati wa watu. Aryani alikubali shauri hilo, lakini akawaambia wazazi hawa kwamba mwana wenu kaivuka mipaka yake. Na ndipo wazazi wa Gauravu wanaposema Gauravu alikuwa ni kijana mwema tu, lakini mambo yalibadilika ghafla siku aliyokutana na wewe hata ukampeleka polisi. Licha ya hayo, mama huyu akamwomba Aryani asimdhuru mwanaye. Nyakati za usiku tunamuona Aryani pamoja na wazazi wa Gauravu wakiwa katika viunga hivi. Aidha, Gauravu naye alikuwa katika maeneo haya ili aweze kushuhudia mubashara namna ambavyo ataweza kuombwa msamaha. Neha anafika na kuanza kumsemesha Gauravu, lakini anashangaa mbona Gauravu huyu si kama yule anayemjua. Ndipo wanapokubaliana jambo. Aryani alipanda katika stage na ilhali akiigiza miondoko ya Gauravu akamwita Neha na kumwambia kuwa anampenda. Aryani alifanya hivi akifahamu kwamba Gauravu hakuwa na ujasiri wa kumtamkia maneno haya huyu Neha. Hata hivyo, Aryani anaenda kinyume na makubaliano aliyopata kuyaweka na Gauravu. Hata akasema yeye ndiye mtu ambaye alikuwa akimchafua Aryani kwa kufanya matukio ya kiuhalifu kama yale. Gauravu anaposikia hivyo anaona kafanyiwa mchezo mchafu sana, hata anaamua kumshuti risasi Aryani. Watu wasikiapo mlio wa risasi wanafikwa na taharuki na kukimbia. Mama yake Gauravu anapoona kijana wake ndiye alofanya tukio lile, ikawa anamwamuru aweze kushuka haraka sana iwezekanavyo. Gauravu hakutaka kusikia aambiwayo, alichohiari yeye ni kukimbia tu. Ndipo Aryani alipoanza kumwandama huyu Gauravu, na eneo la ujenzi ndilo linalogeuka kuwa uwanja wa ndondi baina ya mtu na shabiki yake. Basi walichabangana masumbwi na makonde mazito kweli kweli, hata wakawa wameumizana vibaya mno. Baada ya mapambano makali, Ariani akamwelekezea silaha Gauravu, kisha akamuomba aweze kuwa mtu mwema kwa minajili ya furaha ya watu ambao wanampenda, na hata akamwambia yeye ni mtu kama watu wengine, anayo majukumu chungu nzima, hivyo asingekuwa na uwezo wa kukutana na kila shabiki yake, huku akizidi kumsisitiza Gauravu aanze maisha mapya na asahau yote yaliyopita. Shabiki huyu anakosa tumaini la kuishi, hata hana hiari kujiua. Haoni sababu ya yeye kuishi tena duniani. Anajaribu kumzuia, lakini yeye kishachagua kifo kuwa njia yake. Ariani alijiona ni mwenye hatia aliposhuhudia runingani pakitangazwa kifo cha yule shabiki alompenda huba lisilomithilika. Na ndipo meneja wake anapofika na kumjuza kwamba mashabiki zake wamekusanyika kuja kumpa pongezi ya siku ya kuzaliwa kwake. Haraka anatoka na kwenda kuwapungia mkono kama afanyavyo miaka yote. Walaki mashabiki zake inamjilia taswira ya yule diehard fan wake alompenda paka kufa kwake. Na hapa ni tamati ya simulizi ya filamu hii. Mimi kama shabiki wako huwa nataka wewe uendelee kuenjoy na kuburudi kwa simulizi na update mbalimbali za filamu. Basi na kuomba ndugu yangu usisite kusubscribe. Ni mimi Chama Kizo.